전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 23번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo na watazamaji wote, washirika wa makanisa matawi na watazamaji wa GCN ambao mnashiriki ibada hii. Hiki ni kipindi cha 23 kwenye simulizi ya kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 본문 말씀에 담긴 영적인 의미와 육적인 의미를 말씀드렸습니다.
Kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea kuhusu maana ya kiroho na maana ya kimwili iliyoko katika andiko la leo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
영적으로는 루시퍼의 반란과 그 당시 하나님의 마음, 그리고 반란이 통전된 상황까지를 함축적으로 표현한 것이라 했지요.
Kiroho, mstari huu inasemekana ni usemi wa mafumbo kuelezea uasi wa Lucifer na moyo wa Mungu wakati huo, na pia hali iliyoko baada ya uasi kuzimwa.
육적으로는 하나님께서 인간 경작의 터전인 지구를 만드신 과정이 이 구절 안에 담겨 있다 했습니다.
Hiyo ni kiroho.
아버지 하나님께서는 지구를 창조하실 때 유구 질서를 따라 기초부터 다지셨습니다.
Nayo kimwili, mstari huu imebeba hatua ambazo zilipitwa ndio Mungu aumbe dunia ambayo ndio msingi wa ukuzaji wa binadamu.
그리고 하나님의 보좌로부터 나온 생명수를 지구로 유입시켜서 완전히 덮으셨지요.
Wakati Mungu Baba aliumba dunia, aliweka kwanza msingi kulingana na sheria na utaratibu wa kimwili, na kisha akaacha maji ya uzima ambayo ilitoka kwenye kiti chake cha enzi itiririke kwenye nchi na ifunike.
지구는 양수 속의 태아처럼 생명수 안에 잠겨서 6일 창조의 첫날을 기다립니다. 이런 초기 지구의 모습과 관련된 흥미로운 자료를 두 가지 말씀드리겠습니다.
Kama vile tu mtoto kwenye maji ya uzazi tumboni mwa mama, nchi nayo ilifunikwa kwa maji ya uzima. Hebu niwaonyeshe taarifa mbili za kisayansi za kuvutia ambayo inahusiana na muonekano wa kwanza wa dunia hii.
제가 어린 나이들이 얘기할 때 양수가 바닷물의 성분이 비슷하다고 했죠.
Nilisema ya kwamba maji ya uzazi yana muundo unaofanana na maji ya bahari.
양수와 해수에 포함된 주요 5종 미네랄의 성분 비율은 거의 같습니다.
Ratio, yani uwiano wa madini makubwa matano yaliyomo kwenye maji ya uzazi kulinganisha na maji ya bahari yanakaribiana.
물론 양수에는 미네랄 외에 다른 성분이 더 들어있습니다. 여기서 주요 5종 미네랄이란 나트륨, 칼륨, 염소, 칼슘, 마그네슘입니다.
Na maji ya uzazi yana vipengele vingine zaidi ya hayo madini matano.
그리고 미네랄 성분 비율이 비슷하다는 것은 미네랄이라는 범주 안에서 이 5가지 성분이 각각 차지하는 비율이 비슷하다는 뜻입니다.
Madini hayo makubwa matano ni sodiamu, potasiamu, klorini, kalsiamu na magnesiamu.
그런데 절대적인 미네랄 성분 함유량은 해수가 양수보다 4배씩 많습니다.
Na uwiano wa madini haya kukaribiana unamaanisha kwamba uwiano wa kila kipengele kwa hivi vitano ndani ya kundi la madini yanatoshana.
양수 1리터에는 나트륨이 약 3g이 들어있다면 해수 1리터에는 약 12g이 들어있는 것입니다.
Hiyo ni uwiano, lakini madini yenyewe kwa ukamilifu ndani ya maji ya bahari ni kubwa mara 4 kuliko ya maji ya uzazi.
따라서 동일한 양의 해수와 양수를 놓고 볼 때 미네랄의 성분 비율은 비슷하지만 각 성분의 농도는 해수가 4배 높습니다.
Na kama lita moja ya maji ya uzazi imebeba karibu gramu 3 ya sodiamu, nayo lita moja ya maji ya bahari itabeba gramu 12.
따라서 해수를 4배 희석시키면 미네랄 함량이 양수와 비슷해집니다.
Kwa hiyo unapoangalia maji ya bahari na maji ya uzazi kwa kiasi kinachotoshana, uwiano ama ratio ya vipengele vya madini inatoshana, lakini mkusanyiko wa kila kipengele cha madini ni mara 4 zaidi ya katika maji ya bahari.
새롭게 잉태한 생명을 보호하는 역할을 하는 양수와 지금도 지구 표면의 75%를 덮고 있는 해수의 미네랄 성분 비율이 이처럼 유사한 것은 우연이 아닌 하나님의 창조, 섭리라고 볼 수가 있습니다. 어떻게 이렇게 참 이렇게 어떻게 비슷할 수가 있습니까?
Ukweli kwamba uwiano wa madini ya maji ya uzazi ambayo inalinda maisha mapya tumboni mwa mama na yale ya maji ya bahari ambayo inafunika 75% ya uso wa nchi, kufanana kwao si bahati mbaya, lakini inaweza onekana kama kusudi la Mungu katika uumbaji wake.
우리가 양수가. 그래서 양수가 우리 어린아이들 이렇게 또 자라고 또 바닷물로 덮여 지구가 그 안에서 잉태되어 나왔다는 걸 여러분들이 아시면 됩니다. 그리고 우리 단물도 그런 성분과 같기 때문에 놀라운 신의 역사를 베풀고 하나님의 권능이 담겨 있어서 놀랍게 신의 역사를 베푸는 것을 볼 수가 있습니다.
Inabidi tu ujue ya kwamba watoto hukua ndani ya maji ya uzazi, vile vile nchi ilizama ndani ya maji ya bahari na ikazaliwa pale, kwa sababu maji yetu matamu ya Muan iko na madini yale yale yaliyofunika nchi.
또 한 가지는 창세기 3장 말씀으로 초기 지구 마그마 바다가 아니었다.
Tunaona nguvu za Mungu pale na miujiza inatendeka. Taarifa nyingine ya kisayansi tunaipata kwenye somo la leo ambayo inataja ya kwamba haikuwa ni bahari ya myeyuko wa mawe au madini kwenye nchi ya kwanza.
우주가 하나의 점과 같은 상태에서 약 150억 년 전에 대폭발했고 그 이후 계속 팽창하여 현재의 우주가 만들어졌다는 것이 표준 우주론으로 널리 받아들여지고 있습니다.
Inakubalika sana sana kama dhana ya kawaida kwamba ulimwengu ulilipuka kutoka kwa kile kitu kidogo takriban miaka bilioni 15 iliyopita na ikaendelea kupanuka, na baada ya hapo hadi ikakuwa ulimwengu wa sasa.
지구는 우주 공간에는 있던 가스와 먼지들이 모여 약 45억 년 전에 탄생했다고 말하죠. 이렇게 탄생한 원시 지구의 형성 과정에 대한 과학계의 기존 이론은 다음과 같습니다.
Wanasema dunia iliumbwa miaka bilioni 4.5 iliyopita, na hata dhana za kisasa za kisayansi zinasema ya kwamba nchi ndio iumbwe ilipitia hatua zifuatazo.
초기 지구는 작은 천체들이 충돌하고 결합하면서 크기 성장했습니다. 그 과정에서 지구 표면은 마그마 바다가 되었습니다. 그 이후부터 수억 년에 걸쳐 지구가 식어갔습니다.
Wanasema nchi ya kwanza iliongezeka kwa ukubwa wakati miili midogo ya angani iligongana na kisha kuungana na ikazidi kupanuka.
약 38억 년 전이 되었을 때 지구는 완전히 식었습니다. 그런데 원시 지구에 대한 기존 이론과 다른 새로운 연구 결과가 미국 UCLA 대학교의 마크 해리슨 교수 연구팀에 의해 2008년 12월 발표됐습니다.
Na katika hatua hiyo uso wa nchi ikafanyika bahari ya moto wa myeyuko wa mawe na madini. Na tangu wakati huo imekuwa ni bilioni 3.8 ya miaka nchi ikipoa kutokana na joto.
초기 지구의 모습은 마그마 바다가 아니었다는 것입니다.
Lakini kuna tofauti.
그러니까 저희도 초등학교 학교 다닐 때 이제 대폭발로 인해서 또 해에서 불장은 해에서 지구가 떨어지고 그리고 지구에서 달이 떨어져 나가고 그래서 지구는 원래 불덩이였는데 많은 세월을 통해 식어져서 건판 위에 땅이 되고 그래서 속에는 지금도 지진, 화산 폭발 통해서 증가한다고 배웠는데 그것이 오늘날 학생들은 그렇게 안 배우죠.
Utafiti wa kisasa ambao ulitangazwa na Profesa Mark Harrison kutoka kwenye chuo kikuu cha UCLA kule Marekani Disemba mwaka wa 2008. Utafiti wake inatofautiana na dhana hizi. Wakati nilikuwa kijana nilifunzwa ya kwamba nchi ilikuwa ni mpira wa moto ilitoka kwenye jua, na mwezi ilikuwa ni mpira wa moto imetoka kwenye nchi.
아니었다고 하죠.
Lakini wanafunzi wanafunzwa tofauti na hiyo kwa sasa.
해에서 떨어진 것도 아니고 해에서 달이 떨어진 것도 아니라고 이렇게 배우죠.
Na hata Mungu hajasema hivyo kuhusu dunia hii kwenye Biblia.
네, 바로 하나님 말씀대로
Na kama vile Mungu amesema, dunia ndio iliumbwa ya kwanza.
해에서 떨어진 것도 아니고 지구가 가장 먼저 창조됐다 이 말입니다.
Na sayansi inapozidi kuendelea, matokeo ya utafiti yanakaribia kukubaliana ya kwamba nchi si mpira wa moto ama bahari ya myeyuko wa mawe, lakini iliumbwa kwa kuzamishwa ndani ya maji ya uzima, kama vile tu mtoto huzama ndani ya maji ya uzazi.
그리고 또 불이었던 것도 아니고 마그마였던 것도 아니고 바로 바닷물, 물로, 물로 덮여, 바닷물이 아니고 그냥 물로 양수 안에 어린아이가 있는 것처럼 지구가 이렇게 물로 덮여 있었다 이 말입니다. 그래서 과학이 이제 자꾸 발달하면서 성경이 얼마나 참인가를 하나하나 증거해내고 있습니다. 그래서 성도 여러분, 히브리서 4장 4절에 집마다 지은이가 있으니 만물을 지으신 이는 하나님이시라 했습니다.
Kwa hivyo hata kwa sasa sayansi jinsi inazidi kuendelea ndivyo inazidi kuonyesha kwamba Biblia ndo ya kweli.
흐름에 보이는 초가집으로부터 세계 최고층 828m 빌딩인 부르즈 칼리파에 이르기까지 집마다 지은이가 반드시 있죠.
Waibrania 3 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa kila nyumba hujengwa na mtu fulani, lakini Mungu ni mjenzi wa kila kitu. Kuanzia kibanda kilichochakaa mtaani mpaka Burj Khalifa ambayo ndio jengo ndefu zaidi duniani, kila jengo lazima liwe na mjenzi au msanifu wa ujenzi wake.
저 세계에서 가장 높은 층수도 높고 높이도 828m. 우연히 저절로 생겨난 건물은 하나도 없습니다.
Hakuna jengo lolote ambalo lilijijenga lenyewe, lilijijenga.
만일 어떤 사람이 한 건물을 가리키며 이렇게 말한다면 어떻겠는지요?
Utasema nini kuhusu mtu ambaye atasema hivi akielekeza kidole chake kwa jengo akisema jengo lile lilijijenga lenyewe, ni vumbi zilikusanyika pamoja kutoka hewani likalijenga?
저 건물은 오랜 시간 공중에 먼지가 쌓이면서 저절로 만들어졌습니다. 저 건물은 오래전 화산이 폭발했을 때 하늘에서 화산재가 떨어지면서 우연히 저런 모양으로 쌓였습니다.
Ama mtaseme jengo hilo limepata umbo kibahati tu kutokana na mavumbi ya volkano ambayo ilitoka angani kutokana na mlipuko wa volkano.
이런 말에 아, 그렇구나, 그럴 수도 있겠다 라고 생각할 사람이 있을까요?
Je, unadhania kuna yeyote ambaye atakubaliana na maono kama hayo?
당연히 말도 안 된다고 생각할 것입니다.
Hata we kawaida utasema hiyo haiwezekani.
그런데 일개 건물보다 훨씬 더 복잡하고 더 정확한 질서 가운데 움직이는 이 지구가 우연히 저절로 만들어졌다는 이론을 주장하는 사람들이 있습니다.
Hata hivyo, kuna watu ambao wanabishana ya kwamba nchi, dunia ambayo imebeba na kuchangamana na vitu vingi na kusonga kwa utaratibu sahihi, eti iliumbwa kibahati tu na kivyake.
어느 땐가 우주에 대폭발이 있었는데 그로 인해 태양이 먼저 만들어졌고 그 다음에 태양계의 행성들이 만들어졌다는 것이지요.
Eti wakati moja kulikuwa na mlipuko mkubwa hewani ama angani ambayo iliumba jua kwanza, alafu sayari zingine zikafuata pamoja na nchi.
그러나 사실은 성경에 기록된 대로 지구가 가장 먼저 창조됐고 태양과 달과 별들은 나중에 창조했습니다.
Ndivyo wanasema. Lakini kusema kweli, kama vile imenakiliwa kwenye Biblia, nchi, dunia ndio iliumbwa ya kwanza, alafu jua, mwezi na nyota ziliumbwa baadaye.
지구는 6일 창조 전에 이미 만들어졌고 태양과 달과 별들은 넷째 날에 창조됐지요.
Dunia iliumbwa kabla ya siku 6 za uumbaji kuanza, na jua, nyota na mwezi zikaumbwa siku ya 4 ya uumbaji.
따라서 지구가 창조될 당시 우리 은하계에는 지구 외에는 어떤 별도 없었던 것입니다.
Kwa hivyo wakati nchi iliumbwa hakukuwa na nyota hata moja kwenye galaxy hii.
우리 은하계 밖에는 별들이 있었고요.
Ilikuwa ni nchi peke yake, na kulikuwa na nyota nje ya galaxy.
이사야 40장 26절에 너희는 눈을 높이 들어 누가 이 모든 것을 창조하였나 보라.
Isaia 40:26 inasema, inueni macho yenu mtazame mbinguni, ni nani aliyeumba hivi vyote?
누가 했어요?
Ni yeye aletaye nje jeshi la nyota moja baada ya nyingine.
누가 했어요? 저절로요? 우연히? 대폭발로?
Imesema ni nani?
먼지가 쌓여서?
Yenyewe, kibahati, kwa mlipuko mkubwa, kwa sababu vumbi zilikusanyika?
주께서는 수요대로 만상을 이끌어내시고 각각 그 이름을 부르시나니 그의 권세가 크고 그의 능력이 강함으로 하나도 빠짐이 없느니라 했습니다.
Hapana. Na kuziita kila moja kwa jina lake, kwa sababu ya uweza wake mkuu na nguvu zake kuu, hakuna hata mojawapo inayokosekana.
하나님께서는 분명한 목적과 의도를 가지시고 지구를 창조하셨죠.
Kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi na nia iliyo wazi alipokuwa anaumba dunia.
건물 하나를 세운다 해도 대부분 설계자와 설계도가 있습니다.
Na hata wakati jengo linajengwa, kunakuwa na mjenzi na kunakuwa mchoro wa ujenzi.
이처럼 하나님께서 지구를 창조하실 때도 완벽한 설계도를 가지고 계셨죠.
Kwa namna hiyo hiyo pia, wakati Mungu aliumba nchi, alikuwa na mchoro kamili.
그 설계도는 종이 위에 그려진 것이 아니라 하나님의 마음 안에 담겨 있었습니다.
Na mchoro huu haukuchorwa kwenye kipande cha karatasi, ilichorwa ndani ya moyo wa Mungu.
하나님께서는 그 설계도대로 놀라운 지혜와 창조의 능력으로서 지구를 만드신 것입니다.
Na kulingana na mchoro huo, Mungu alitekeleza uumbaji wote kwa hekima yake ya ajabu na kwa nguvu zake za uumbaji.
과학기술이 발달하면서 우주가 얼마나 질서 정연하게 움직이는지 밝혀지고 있죠.
Na kama vile sayansi na teknolojia inazidi kuendelea, inaonekana wazi wazi utaratibu ambao ulimwengu unazidi kufuata katika kazi zake.
과학기술이 알려주는 객관적인 사실들을 겸손한 마음으로 들여다보면 창조주가 계심을 깨달을 수가 있습니다.
Na ukachunguza kwa unyenyekevu mambo yote ya ukweli kwa uhakika, itadhihirishwa kwamba sayansi na teknolojia inatambua pia ya kwamba kunaye muumba mmoja ambaye ni Mungu wetu.
결코 우연히 그렇게 된 것이 아니요, 누군가가 처음부터 어떤 목적을 가지고 그렇게 만들었음을 알게 되는 것입니다.
Haikufanyika kiajali ama kibahati, lakini kuna mtu aliyefanya uumbaji huu wote kwa lengo thabiti kuanzia mwanzo.
이에 로마서 1장 20절에는 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들, 곧 그의 영원하신 능력과 신성, 즉 창세로부터 지금까지 그의 보이지 않는 것, 즉 그의 영원하신 능력과 신성, 능력 안 보이죠?
Ndio maana Warumi 1:20 inasema, kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yani uweza wake wa milele na asili yake ya uungu imeonekana waziwazi, ikitambuliwa kutokana na yale aliyoyafanya, ili wanadamu wasiwe na udhuru.
하나님의 그 신성 안 보이죠? 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 되네.
Kwa maneno mengine, je, inamaanisha kwamba huwezi ona asili yake isiyoonekana kwa macho, uweza wake na milele na asili yake ya uungu, na vitu ambavyo viliumbwa huku duniani mpaka wa sasa, si unaweza ziona waziwazi?
그러나 그 하나님이 만드신 만물에 분명히 보여 알게 된다니. 되나니. 그러므로 저희가 핑계치 못할지니라. 나 하나님 몰라서 못 믿었어요 라고 핑계할 수 없다 이 말입니다. 우리 사람만 보아도 그렇죠.
Inamaanisha kila kitu ambacho Mungu aliumba tunaiona waziwazi na tunaweza ielewa.
두 눈, 코, 콧구멍, 입, 양, 귀, 얼굴, 위치 선정, 모든 사람, 흑백, 황색 다 동일합니다.
Ni kumaanisha hauna udhuru wowote ya kusema ati sikuamini Mungu juu sikujua, sikuona. Hata kwa kuangalia mtazamo wetu tu tunaona uumbaji wa Mungu: macho mawili, pua, shimo mbili, mdomo, masikio, uso, mpangilio uko sawa kwa kila mmoja, haijalishi anatoka wapi.
그래서 사람만 그렇습니까? 짐승도 다 동일합니다. 위치 선정까지도 사람하고 동일해요. 짐승 코는 다른 데가 있나요? 코끼리 코도 가운데가 있어요. 눈과 입 중앙에 코끼리 코도 큰 코도 가운데가 있어요.
Na ni watu peke yake? Hapana, hata wanyama wako na muundo ule ule.
위치 선정도 동일해요.
Je, ushaipata pua la mnyama liko kwingine tofauti?
기린이 아무리 커도 동일하고.
Hata ndovu mwangalie pua lake katikati, mdomo katikati, pua lake kubwa katikati.
네, 저 동일하죠. 콧구멍도 둘. 코끼리 코도 콧구멍 둘. 위치 선정 같지 않습니까? 새도 같고, 곤충도 같고,
Wanyama wote, binadamu wote, mpangilio ni ule ule wa macho, mapua, mdomo, masikio kwenye uso, na pia ndege na wadudu na hata samaki.
고기도 같고, 이그 수많은 종들이 이렇게 같은데 어떻게 이런 걸 우연일치라고 하고 진화라고 하냐 이 말입니다.
Sasa hii utaitaji kibahati, ati ni mapinduzi, evolution aje?
창조주 하나님의 설계에서 이렇게 만든 그 자연 법칙 돌아가는 거 모든 거 봐도 그 안에 하나님의 신성과 능력과 신성이 깃들어 있음을 우리는 알 수 있다 이 말입니다.
Ni kumaanisha iliumbwa hivi kwa muundo na usanifu wa Mungu muumba, na kwa kutazama hivi vyote na vile inafanya kazi kulingana na sheria ya asili ya mazingira, tunaweza ona ukuu na nguvu za Mungu ambazo ziko ndani ya viumbe wote.
그러니 아무도 나는 하나님 몰라서 못 믿었어요 라고 핑계할 수가 없다. 심판날에 말입니다. 이렇게 이 제단의 기사 앞에서 기적이 많이 행해지는데도 그래도 하나님 안 믿고 그런 사람도 있잖아요.
Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema udhuru ya kwamba sikuamini Mungu juu sikujua, siku ya hukumu hautasema hivyo.
그렇게 여러분들이 전도해도 여러분 남편 중에 안 믿는 분들, 가족 중에 안 믿는 분들 있잖아요.
Na hata kama kuna ushahidi mwingi na miujiza na ishara imetendeka kanisani hapa, bado mpaka wa leo kuna watu bado hawaamini Mungu.
지구에는 하나님의 창조의 증거가 참 많은데 그 중에서 몇 가지를 소개해 드리겠습니다.
Kuna ushahidi mwingi wa kuonyesha kwamba Mungu ndiye aliumba nchi, na ningependa niwatambulize baadhi yao, baadhi tu.
첫째, 지구의 크기입니다.
Ya kwanza ni ukubwa wa nchi, wa dunia.
만일 지구의 크기가 지금보다 10% 작다면 지구에는 생명체가 살 수 없다고 합니다.
Kama dunia ingekuwa ndogo kwa 10% zaidi ya vile iko kwa sasa, inasemekana hakungekuwa na chochote hai kwenye dunia hii.
지금보다 크기가 작아지면 중력이 줄어들어서 지구를 둘러싼 대기권도 줄어들게 되지요.
Na kama ukubwa wake ungekuwa mdogo, mvuto wa dunia, yani gravity, ingepungua pia, na anga na hewa ambayo inazunguka dunia ingepotea kabisa.
대기는 우주의 영향으로 인한 극심한 온도 변화를 조절하는 역할을 합니다. 그러므로 대기권이 줄어들면 그 결과 지구는 거의 눈과 얼음으로 덮이거나 또는 사막으로 바뀔 수도 있지요.
Anga mnayoona inajukumika, inatekeleza jukumu la kupunguza utofauti mkubwa wa joto ambaye inasababishwa na madhara ya anga. Na kama anga ingepunguzwa, dunia nzima pia ingefunikwa na theluji au barafu, ama ingegeuka kuwa jangwa nzima.
창조주 하나님께서는 지구에 생명체가 살 수 있는 환경을 만들기 위해 지금의 크기로 설계하며 창조하셨습니다.
Lakini Mungu aliunda na kuumba dunia kwa ukubwa wake wa sasa, ndio kwamba adumishe mazingira ambayo tunaweza ishi.
더 커도 안 되고 더 적어도 안 되고. 둘째, 지구와 태양 사이의 적절한 거리입니다.
Ushahidi wa pili ni uhusiano unaofaa katika umbali kati ya nchi na jua.
참고로 태양계에는 태양을 중심으로 8개의 행성이 있지요. 태양으로부터 순서대로 수성, 금성, 지구, 즉 태양에서 가장 가까운 별이 수성, 그 다음에 금성, 지구, 화성,
Nasema umbali unaofaa kati ya nchi na jua. Solar system, mfumo wa jua, inajumulisha Mercury, Zebaki, Venus, Zuhura, nchi dunia, Mars, Mihiri, Jupiter, Mshtari, Saturn na Zohali, na Uranus na Neptune.
목성, 토성, 천왕성, 해왕성.
Na Pluto ilikuwepo lakini iliondolewa mwaka wa 2006.
예전엔 명왕성도 행성이었는데 2006년도에 제거가 됐습니다. 태양의 표면 온도는 약 5,700도이며 이 태양으로부터 복사 에너지, 즉 태양열이 태양계의 행성들에게 전달이 됩니다.
Joto kwenye uso wa jua ni kama nyuzi za joto 5700, 5700 degrees Celsius.
그래서 행성이 태양에서 가까울수록 온도가 높고 멀수록 낮아집니다.
Na jua hutuma nguvu za mwanga kwa sayari zote kwenye mfumo wa jua.
예를 들어 지구보다 태양에 가까운 금성은 평균 온도가 400도가 넘습니다.
Kwa mfano tu, kuna Venus, Zuhura, ambayo inakaribia jua zaidi ya dunia yetu, ina joto la wastani la nyuzi 400, 400 degrees Celsius.
그런데 거기서 어떤 생명체가 살 수 있겠습니까? 400도 하면 다 타버리죠. 100도에도
So, maisha gani yanaweza patikana pale?
화성이 있는데 살 수가 없는데 400도에 어떻게 살겠습니까?
Katika joto ya nyuzi 400 kila kitu kitachomeka. Hata tu 100 degrees watu huchomeka.
또한 지구보다 태양에서 먼 화성은 평균 온도가 영하 40도라고 하죠.
Sasa 400 wataishi aje? Lakini Mars, Mihiri, ambayo iko mbali sana na jua, joto lake la kawaida ni minus 40 degrees Celsius.
화성도 지구 가까이 있는 거지만 그만큼 또 태양에서 좀 멀기 때문에 평균 온도가 영하 40도다 이 말입니다.
Mihiri iko mbali sana na jua, ndio maana hali yake ya joto iko nyuzi 40 chini, minus 70.
그러니 거기서 살 수 있겠습니까? 생명체가. 또한 화성은 일교차가 매우 큽니다.
Sasa nani ataishi pale? Na utofauti wa joto pia kwenye mihiri Mars ni kubwa sana.
화성의 경도 부근은 하루에도 온도가 최고 30도에서 최저 영하 80도까지 내려갑니다.
Kwenye equator ya mihiri ya Mars, joto la juu zaidi la mchana saa zingine ni 30 degrees Celsius, saa zingine ni 80 chini, minus 80 degrees.
하루 온도가 이렇게 차이 나는 곳에서 사람이 살기는 불가능하죠. 우리 지구는 많이 차이 나봐야 한 10도, 15도 차이 나지요.
Tofauti kubwa sana. Na haiwezekani kwa binadamu kuishi kwenye sehemu ambayo kuna tofauti kubwa sana ya joto, kubwa sana.
여름에 가장 더울 때, 저녁에 시원할 때 많이 차이 난다 해도 약 15도 차이쯤 날 거라 이 말이에요. 10도, 15도 아니면 1도, 2도, 3도.
Kwenye dunia yetu tofauti ni kama 10, 15 hivi.
반면 지구의 평균 온도는 약 15도입니다.
Upande mwingine,
그런데 만일 지구의 평균 기온이 2도만 올라가도 극지방의 얼음이 녹아서 생명체의 30%가 멸종된다고 합니다.
joto la wastani la kawaida duniani ni nyuzi 15. Na kama joto la wastani la dunia ingeongezwa kwa nyuzi 2 peke yake, barafu ya ncha ya dunia ingeyeyuka na asilimia 30 ya uzima pale ingepotea yote.
지구의 평균 온도가 2도만 올라가도 바로 극지방의 얼음들이 녹아서 북극, 남극 얼음들이 또 빙산들이 녹고 녹아서 이제 생명체 30%가 멸종된다 이 말이에요.
Na kama nasema kama joto la dunia lingeongezwa kwa nyuzi 2 peke yake, barafu za kule juu, North Polar na South Polar, ncha ya kaskazini na kusini ingeyeyuka yote na asilimia 30 ya uhai ingepotea yote.
만약 5도가 올라간다면 미국의 뉴욕과 일본의 도쿄가 바다 밑으로 잠기게 됩니다. 우리나라 목포도 아마 잠길 겁니다.
Na kama ingeongezwa na nyuzi 5, New York ingezama ndani ya maji na Tokyo ya Japan pia ingezama chini ya maji.
이것은 무엇을 의미할까요?
Ni kumaanisha nini basi?
하나님께서는 지구와 태양의 거리를 생명체가 살 수 있는 만큼의 간격으로 미리 알고 정하셨다는 사실입니다.
Kusema kwamba Mungu alishajua mapema, akapimanisha na akaamua umbali wa nchi na jua ni kubwa kiasi gani ambayo itadumisha maisha na uzima katika dunia hii.
모든 것을 아시고 가장 적절한 위치에 지구와 태양을 두신 것이지요.
Mungu alijua kila kitu, ndio maana akaweka jua pahali panafaa na dunia pahali panafaa.
물론 태양이 지구보다 나중에 창조되었으므로 지구를 기준으로 태양의 위치를 정하셨습니다.
Na kwa sababu jua iliumbwa baada ya dunia, ni kumaanisha pahali jua iliwekwa ililingana na dunia iko wapi.
태양계의 모든 행성들은 태양을 중심으로 하여 일정한 주기로 한 바퀴씩 돕니다.
Na sayari zote zinazunguka jua kwa mzunguko, na mzunguko inaitwa revolution, mzunguko.
이것을 공전이라 하지요. 우리 자연 공부도 함께 합시다.
Zinazunguka jua sayari zote.
학생들,
Wanafunzi mko macho?
지구의 공전 주기는 1년입니다. 지구가 태양을 중심으로 공전하는 궤도는 거의 원형에 가까운 타원형이지요.
Mzunguko mmoja wa nchi ni mwaka mmoja. Nchi inazunguka jua katika mzunguko wa mviringo uliopinda ambao unakaribia kuwa duara.
365일. 하나님께서는 지구의 공전 궤도를 원형에 가깝게 하심으로 인해 1년 동안의 온도 변화가 적절한 범위 내에서 조절되게 하셨습니다.
Na Mungu alifanya mzunguko wa nchi kwa jua ukaribie kuwa duara ili kwamba mabadiliko ya joto yawe ndani ya kiwango maalum kinachofaa mwaka nzima.
계절에 따라 온도 변화는 주되 겨울이나 여름에도 생명체가 살 수 있는 범위 내에서 조절되게 하신 것입니다.
Na Mungu akafanya hali ya joto ibadilike kwa kipimo kitakachoweza wezesha viumbe wenye uhai waishi katika misimu yoyote, iwe ni joto au baridi.
셋째로 지구의 자전 속도와 자전축도 하나님의 창조의 증거입니다.
Ya tatu, kasi ya mzunguko wa dunia na muhimili wake wa mzunguko pia ni ushahidi ya kwamba ni Mungu ndiye aliumba dunia.
지구는 스스로도 하루에 한 바퀴씩 돕니다. 이를 이제 자전이라 하지요.
Nchi inajizungusha mara moja kwa siku, inajizungusha, rotation.
365일 이제 태양을 한 바퀴 도는 이거는 이제 공전이라 하고요. 그런데 이 자전 속도도 하나님의 설계대로 정해졌습니다.
Kuzunguka kwa nchi, kuzunguka jua ni siku 365, na hiyo ni revolution, mzunguko.
만일 자전 속도가 지금보다 10배 느려진다면 모든 식물들이 밤에는 얼어버리고 낮에는 햇볕에 타버린다고 합니다.
Na pia kasi ya kuzunguka iliamuliwa na mchoro wa Mungu. Na kama kasi yake ingekuwa polepole zaidi ya sasa, mimea yote ingeganda usiku na ingechomeka kwa jua mchana.
지구는 공전 궤도 평면에 비해 수직축이 23.5도 기울어져 있습니다. 여러분 보시면 기울어져 있는 걸 볼 수가 있죠.
Nchi kwa sasa imejipinda kwa nyuzi 23.5 kwenye muhimili wake kwa kuzunguka.
이를 자전축이라고 하지요. 쉽게 말해서 지구는 꼿꼿이 서 있지 않고 옆으로 살짝 기울어진 상태로 자전과 공전을 합니다.
Ukaangalia nchi, dunia imejipinda, haijasimama wima, na hiyo ndio inaitwa mkengeuko, obliquity.
만약 지구가 이렇게 기울지 않았다면 지금과 같은 사계절이 사라지게 됩니다.
Nikiweka kwa urahisi ni kusema nchi haijasimama wima, lakini inajizungusha na inazunguka ikiwa imejipinda pande moja.
그래서 결과적으로 생명체가 살기 어려운 환경이 되는 것입니다.
Na kama nchi haingejipinda hivi, hakungekuwa na misimu 4 ambayo tuko nayo siku ya leo.
넷째로 지구에는 보호막들이 있습니다. 태양계의 행성들은 태양으로부터 빛과 열을 공급받는다 했지요.
Basi hatimaye nchi haingekuwa rahisi kuishi ndani yake. Ya nne, nchi iko na ngao za ulinzi.
그런데 태양은 생명체에 해로운 방사능을 가진 작은 입자들도 함께 발산합니다.
Nilisema ya kwamba sayari kwenye mfumo wa jua zinapokea jua, joto na nuru kutoka kwa jua, lakini Jua pia inatoa chembe ndogo za mionzi ambazo ni hatari sana kwa viumbe hai.
이를 태양풍이라고 합니다. 만약 이 태양풍이 지구에 직접 닿으면 지구에는 생명체가 살 수 없게 되지요.
Na hiyo ndio inajulikana kama upepo wa jua.
그런데 지구에는 이 태양풍을 막을 수 있는 안전장치가 있다는 사실입니다.
Na kama upepo wa jua itafika kwa nchi moja kwa moja, hakuna chochote kitaishi duniani. Lakini dunia iko na ngao za ulinzi ya kujilinda kutokana na upepo huu wa jua.
간단히 말하면 지구는 그 자체가 거대한 가속과 같은 성질을 가지고 있습니다.
Kwa urahisi ni kusema nchi yenyewe iko na tabia ambayo ni kama sumaku, yani magnet kubwa. Kuna angahewa ya sumaku ambayo inaitwa Van Allen Belt ambayo inazunguka dunia na inazuia mionzi hatari kutoka kwa upepo wa jua isitufikie sisi.
밴앨런데라고 하는 밴 벨트라고 하는 자기권이 지구를 감싸고 있어서 태양풍의 유해한 방사선을 차단해 주지요.
Ndio kwamba binadamu wakuzwe duniani, Mungu aliweka mifumo hii ya kinga ya usalama hivi.
하나님께서 지구에서 인간 경작을 하시려고 이처럼 안전장치를 만들어 놓으셨습니다. 또 한 가지 안전장치가 있는데 그것은 오존층입니다.
Na kuna mfumo mwingine wa kinga na inaitwa safu ya ozone, ozone layer.
오존층은 지표면으로부터 25km 높이에 있는데 이는 태양으로부터 오는 자외선을 많이 걸러줍니다.
Ozone layer ni kilomita 25 kutoka kwenye uso wa dunia na huchuja na kupunguza sehemu kubwa za miale ya ultraviolet kutoka kwa jua.
그러니까 사륜 한 60리 밖에 있는 거죠. 사람이 햇볕을 쬐면 피부가 타는 것이 바로 이 자외선 때문이지요.
Ngozi yako inaweza chomwa na jua, na kuchomwa inasababishwa na nuru hii ya ultraviolet.
만일 오존층에서 이 자외선을 거르지 않는다면 과도한 자외선으로 인해 인체에는 피부암 등 심각한 질병이 유발됩니다.
Na kama ozone layer haingemeza hiyo nuru ya ultraviolet, basi nuru kubwa hizo zingekuja ziingie kwenye ngozi zetu na zisababishe hata kansa ya ngozi.
그런데 오존층에서 자외선을 걷어주니 일부만 지표면에 도달하는 것입니다.
Lakini kwa sababu ozone layer inachuja nuru hizo, ni kidogo tu ndio inafika kwenye uso wa dunia.
약간의 자외선은 우리 인체에 비타민 D가 생성되는 데 도움을 주지요.
Na kidogo hiyo pia inasaidia binadamu kupata vitamin D.
지구의 대기권도 보호막의 역할을 합니다.
Anga ya dunia inajukumika hivi kama ngao ya ulinzi kwetu.
사실 대기권에는 우주 공간으로부터 매일 수천만 개의 운석이 시속 18만 킬로미터의 속도로 들어옵니다.
Na kusema kweli, kunakuwa na vimondo, meteorites, vipande vya mawe na vyuma kutoka sehemu zingine za ulimwengu huanguka kwa kasi ya
놀라운 일 아닙니까? 혹 운석의 크기가 작다 해도 떨어지는 속도가 매우 크기 때문에 지구 표면에 그대로 떨어지면 큰 영향을 줄 수가 있지요.
kilomita 180,000 kwa saa moja tu. Na hata kama kimondo kimoja kikaanguka tu, ni kwa kasi kubwa na ikaanguka kwenye uso wa nchi ama dunia, athari ni kubwa sana.
그런데 대부분의 운석은 대기권에서 타서 사라집니다.
Lakini mingi ya hivyo vimondo huchomwa kule angani na kupotelea huko juu, juu anga inazuia.
여러분 하늘을 보면 이제 별똥별 떨어지는 거 보시죠? 그게 탁 떨어지다가 대기권에 들어와서 다 타버리는 거예요.
Unaona shooting stars zinaanguka, ndio hizo.
안 그러면 지구에 그냥 그대로 떨어지면 머리도 맞고 그냥 다 집도 무너지고 난리 날 텐데.
Kama anga haingezuia, itaanguka chini, igonge vichwa vya watu, nyumba za watu zianguke, na itakuwa ni mchafuko tu kama hakungekuwa na anga.
어쩌다 한 번씩 미처 다 타지 않는 운석이 지구로 떨어지는 경우가 있을 뿐이죠.
Kuna vimondo vidogo tu ambavyo havichomeki kule hewani na vinaanguka chini na havina madhara kubwa.
이것만 찾으러 다니는 사람들도 지금 있어요. 미국에도 사막지대 그것만 찾으러 다니는 운석만.
Na ndio maana kuna bado watu ambao
그거 하나 발견하면 그게
wanatafuta vimondo hivyo. Hata kule Marekani watu wanavitafuta jangwani.
금 같은 그 가격은 안 나겠지만 워낙 비싸게 이렇게 살 수 있기 때문에 운석만 찾아다니는 사람도 있습니다.
Na hata ukapata moja hauwezi linganisha na bei ya dhahabu. Dhahabu iko juu, lakini bado ukaweza kuiuza utapata pesa kubwa.
매일 수천만 개의 운석이 지구 이곳저곳에 떨어진다면 이 역시 생명체에 해로운 영향을 주게 될 것입니다.
Ndio maana watu bado wanatafuta vimondo hivyo. Na kama makumi ya milioni ya vimondo yataanguka duniani kila siku, itasababisha uharibifu mkubwa sana kwa viumbe vyenye uhai.
아버지 하나님께서는 이처럼 지구에 여러 안전장치와 보호막을 만드시고 생명체가 살 수 있게 하셨다는 사실입니다.
So Mungu Baba alishajua, ndio akaweka mifumo mingi ya usalama na ngao za kinga duniani, ndio aruhusu viumbe vyote vya uhai waishi.
반면 지구와 크기가 거의 같은 금성에는 이러한 안전장치가 전혀 없습니다.
So kulinganisha na hii, hakuna mifumo yote ya ulinzi kwenye Zuhura, Venus, hakuna.
따라서 태양풍이나 자외선과 같은 유해한 성분에 그대로 노출되어 있어서 생명체가 살 수 없지요.
Kwa hivyo hakuna uzima wowote ambao unaweza dumishwa pale juu. Vitu vibaya kama upepo wa jua na mawe na vyuma vitaanguka tu pale.
하나님께서 지구를 창조하신 증거를 한 가지 더 말씀드리겠습니다.
Hebu nikupe thibitisho ingine ya moja zaidi ya kwamba Mungu aliumba nchi hii.
이외에도 많은데요. 한 가지만 더 말씀드릴게요.
Kuna mingi, lakini hebu niwape moja tu peke yake.
다섯째 증거는 물입니다.
Ushahidi mmoja tu zaidi.
지난 시간에도 물에 대해서 말씀드렸지요.
Ya tano ni maji. Niliwaelezea kuhusu maji kwenye kipindi kilichopita.
생명체에게 필요한 충분한 물을 가진 곳을 전 우주에서 지구에는 찾지 못했습니다.
Hakuna sehemu yoyote kwenye ulimwengu nzima ambayo iko na maji ya kutosha ya uhai isipokuwa dunia hii.
이 물은 참 신비롭습니다.
Haya maji ni ya kuajabisha sana.
물은 다른 대부분의 물질과 달리 고체의 밀도가 액체의 밀도보다 낮습니다.
Kinyume na vitu vingine, wiani ama mchangamano, density ya maji ikiwa mawe mawe, barafu, ni ya chini kulinganisha na maji maji.
고체의 밀도가 액체의 밀도보다 낮다.
Na hiyo si ni ya kuajabisha sana?
그것도 참 신기한 일 아닙니까? 이는 같은 부피의 얼음과 물 중에서 얼음이 더 가볍다는 말이죠.
Yaani inamaanisha kwa maneno mengine, kati ya barafu na maji yenye ambayo inatoshana, barafu ni nyepesi kuliko maji maji.
같은 부피의 얼음과 물 중에서 얼음이 더 가볍다는 말입니다.
Nasema hata zikitoshana barafu na maji, Lakini barafu inakuwa nyepesi kuliko maji maji.
그래서 고체인 얼음을 물에 넣으면 물속에
Kwa hivyo hata kama zinatoshana, lakini barafu inakuwa nyepesi.
가라앉는 게 아니고 물에 떠오릅니다.
So kama barafu ikazama ndani ya maji, viumbe vyote vya uhai ndani ya maji watakufa wote kama barafu itazama ndani ya maji.
만일 얼음이 물에서 가라앉는다면 극지방의 바다 생명체들은 모두 죽고 말 것입니다. 방금 설명했듯이 고체지만, 얼음은 고체지만
Nilishaelezea barafu ni mawe mawe, lakini maji ni maji maji, na hiyo maji ni nzito zaidi ya barafu.
물이 더 무겁다 이 얘기예요. 그런데 물이 얼음이 되면 물에 뜨기 때문에 극지방의 바다도 얼음의 층이 위쪽부터 생기지요.
Lakini bado maji inapogeuka kuwa barafu inaelea juu ya maji. Ndio ukienda kwenye bahari unapata barafu imeelea juu ya maji.
그래서 얼음으로 인해 외부와 차단된 물속은 오히려 온도가 영상으로 유지될 수가 있습니다.
Ndio maana hali ya joto chini ya maji inadumishwa, inakuwa chini ya nyuzi 0, inadumishwa.
이게 물속은 영상이다 이 말이에요. 물 밖에 얼음 위에는 영하 금년같이 영하 15도, 16도까지 올라가지만
Hali ya joto chini ya maji inakuwa karibu 0, inadumishwa pale.
이 물속은 영상이라 이 말입니다.
Lakini ukaenda nje inakuwa inapanda kama 15 chini, negative.
그러니까 물고기가 살 수 있고 북극 남극에도 그렇게 얼음 얼어서 크게 영하 40, 50, 60, 70도 돼도 물고기가 얼어 죽지 않고 산단 말입니다.
Lakini ukaingia ndani ya maji kuna joto zaidi. Kwa nini? Hata kama kule maeneo ya juu, polar regions za juu na za chini, unapata ni minus 40, minus 70 degrees, lakini bado viumbe wa uhai wanaishi ndani ya maji.
이런 원리로 극지방의 바닷속에서도 생명체가 살 수 있는 것입니다. 얼음은 고체인데도 물보다 가볍기 때문에 뜬다 이 말입니다.
Kwa nini? Kwa sababu chini ya maji kuna joto, joto ya 0.
만약 무겁다면 가라앉으면 또 얼어서 가라앉고 가라앉으면 결국은 다 얼어버릴 것입니다.
So kulingana na kanuni hiyo, viumbe wote wanaweza ishi hata kama kuna barafu, kuna minus 40, minus 70.
이해가 되십니까? 그리고 하나님께서는 지구의 바닷물이 적절한 염분을 함유하게 두셨습니다.
Kwa sababu gani? Barafu inaelea juu ya maji, inazuia joto chini ya maji isibadilike.
이는 오랜 시간이 흘러도 물이 부패하지 않게 하시려는 하나님의 지혜이지요.
Na hiyo ni hekima ya Mungu kuzuia maji pale chini isichafuke.
고인 물이 썩는 것은 기본적인 상식입니다.
Na tena kuna chumvi.
그릇에 물을 오랫동안 담아두면 물이 자연히 썩게 됩니다.
Chumvi pia ni hekima ingine ya Mungu ya kudumisha uzuri wa maji.
지구의 물도 지구라는 큰 그릇에 담긴 고인 물입니다.
Ni kawaida ukaona maji imebaki tu imetulia. Hebu jaribu, chukua maji weke kwa sahani na uache kwa pengine miezi, itanuka, itaharibika.
그러므로 오랜 시간이 흐르면 바닷물도 썩을 수 있습니다. 그러나 바닷물에는 염분이 녹아 있어서 부패를 막아주죠. 소금은 부패를 막아준다 했죠.
So maji ya bahari iko kwa bakuli kubwa inaitwa bahari ama bahari kubwa.
강물은 흐르는 물이므로 염분이 필요치 않지만 바닷물은 고인 물이므로 염분이 필요한 것입니다.
So tangu iumbwe imesimama tu, haisongi. So kama kungekuwa na chumvi ya kudumisha uzuri wa maji, maji yangeharibika yote na viumbe hawangeishi ndani ya maji.
물론 썰물과 민물의 작용으로 인해서도 바닷물은 부패하지 않습니다.
Ndio maana ni hekima ya Mungu kuweka chumvi ndani ya maji ya bahari, ndio kwamba hata kama imetulia viumbe wazidi kuishi juu maji itadumishwa.
그리고 썰물과 민물의 작용은 달이 있기 때문에 일어나지요. 달이 있기 때문에 일어납니다. 하나님께서 지구의 위성으로 달을 창조해 주신 것도 지구에 꼭 필요했기 때문입니다.
Na tena kuna upepo na mawimbi juu ya maji, yote inatokana na mwezi.
달과 관련된 창조의 섭리에 대해서는 달을 창조하시는 부분에서 자세히 말씀드리겠습니다.
So Mungu alijua kwa nini aweke mwezi juu inahitajika. Kuna uhusiano kati ya mwezi na dunia yetu.
달도 지금 위치보다 높아도 안 되고 낮아도 안 되고 가장 정확한 위치에 하나님이 두셨다는 얘기예요.
Na Mungu pia alishajua pahali mwezi iko haifai kuwa juu, haifai kuwa chini karibia dunia.
높았다 해도 이 지구가 여기에 생명체가 존재할 수 없어요. 또 낮아도 존재할 수가 없어요.
Pahali iko ndio inafaa zaidi.
가장 딱 맞는 위치에다가 달을 두셨습니다.
Ingekuwa zaidi ya pale iko, hakuna chochote ambacho kingebakia kuwa hai siku ya leo.
앞으로 이제 달 설명할 때 설명이 되어지겠습니다. 성도 여러분, 하나님께서는 분명한 목적과 의도를 가지고 지구를 설계하셨고 놀라운 지혜와 능력으로 지구를 만드셨습니다.
Na sasa Mungu aliumba nchi akiwa na kusudi na nia wazi, na akaumba dunia kwa hekima yake ya ajabu na nguvu zake za ajabu.
지금까지 설명한 것만 봐도 얼마나 놀라운 하나님 지혜 속에 인간 종자가 하기 위해서 만들어 놓으시지 않았습니까?
Kwa kutazama tu ambacho nimeelezea yote, utaona jinsi gani nchi ni ya ajabu na iliumbwa kwa ajabu kwa hekima za Mungu.
이걸 어떻게 우연의 일치라고,
Sasa hizi zote ati mtu anasema ati ni bahati mbaya, ati ni mlipuko mkubwa.
어떻게 대폭발로 이렇게 되었다고, 이게 말도 안 되는 터무니없는 소리 하냐 말이에요.
Hiyo ni upuzi. Kwani we ni nani?
하나님께서 지구를 창조하신 목적은 인간 종자가 이루기 위한 최적의 환경을 만드는 것입니다.
Kusudi la uumbaji wa nchi ilikuwa ni kuumba mazingira bora zaidi kwa ajili ya binadamu waishi, wakuzwe pale.
한편 지구의 다른 행성들은 생명체가 살 필요는 없기에 하나님께서는 그 형태만을 만들어 놓으시고 더 이상 손을 대지 않으셨습니다.
Na kwa sababu sayari zingine kando na dunia hazina uzima, Mungu aliziumba tu na hakuna kazi yote alifanya pale, aliziacha tu hivyo.
그렇다 하여 다른 행성들이 전혀 의미 없이 존재하는 것은 아니지요.
Lakini kuziacha hivyo pia haimaanishi kwamba hazina kazi, ziko bure.
다른 행성들이 각자 그 위치에 있으므로 태양계가 전체적으로 균형을 이루며 지구에도 적절한 영향을 미치는 것입니다.
Hapana. Kwa sababu sayari zingine ziko katika nafasi zao kila moja, mfumo wote wa jua ambayo inaitwa solar system inasimama, iko balanced na inaleta athari inayofaa kwa dunia.
정녕 마음이 선한 사람들이라면 바로 이러한 사실들만 잘 살펴보아도 창조주가 있음을 깨달을 수가 있습니다.
Na kusema kweli, ambao wako na moyo mzuri wanaweza tambua Mungu ni muumba kwa kuangalia mambo haya yote.
저절로 지구가 지금 설명한 쭉 하나 둘 셋 넷 지구만 이렇게 그 많은 별들이 있고 또 태양계 외에 별들이 있는데 지구만 그렇게 해놨겠습니까?
Na kama sayari zingejitengeneza tu, basi kwa nini nchi peke yake ndio iko na uhai?
또 지구에는 이 생명체가 살 수 있는 적당한 햇볕, 또 물,
Si sayari zingine pia zingekuwa na uhai kama nchi? Lakini dunia peke yake ndio iko na jua, ya kutosha, maji ya kutosha, upepo wa kutosha na kila kitu cha kutosha kwa kuishi.
그 외에도 바람, 얼마나 생명체가 살 수 있는 모든 걸 다 조성해 놨지 않습니까?
Ni nchi peke yake, dunia peke yake.
정말 지구는 전능자에게 정교하게 만들어졌구나 하고 창조주가 계심을 인정해야 하는 것이지요.
So ukiangalia dunia iko na kila kitu cha kuishi na ni kiumbe chochote, binadamu, mnyama, kila kitu. So dunia iliumbwa kwa uangalifu sana na Mungu Mwenyezi.
사랑하는 성도 여러분, 본문에 나오는 지구 창조나 앞으로 전개될 6일 창조를 온전히 이해하기 위해서는 시간의 개념도 함께 알아야 됩니다.
Kwa hivyo lazima tutambue Mungu ndiye muumba. Na ndio kwamba uelewe vizuri uumbaji wa dunia hii katika somo la leo na somo zingine ambazo zinakuja kuhusu siku 6 za uumbaji, inabidi ujue kuhusu wakati.
시간의 개념. 과학자들은 지구가 약 45억 년이 됐다고 하지요. 반면 창조론을 믿는 사람들은 6,000년이라고 합니다.
Wanasayansi wanasema nchi hii umri wake ni bilioni 4.6 ya miaka.
지금도 그런 분들이 있어요. 답답하게.
Upande mwingine, Wakristo ambao naamini uumbaji nao wanasema ni miaka 6,000.
그냥 6,000년이다. 인간도 6,000년이다. 그러니까 공격을 받고
Lakini wakisema 6,000 ni upuzi kabisa. Haitoshi, haifiki, imepita pale kabisa.
또 지구의 모든 이제 지질 모든 거에 의해서 분명히 6,000년이 넘은 수십억 년이고 다 이렇게 하는데 그냥 6,000년이라 고집하니까 그러면서 또 그것도 뭐 아니면 또 거기서 이상치라고 퇴출돼요.
Ukiangalia vile dunia ilijiumba, yani vile iliumbwa, hiyo jiolojia yote, alafu nasema 6,000 ya miaka peke yake. Hiyo ni kukosa kujua Biblia, ni kusema tu ovyo ovyo. Sasa kati ya hii mbili gani ni ya kweli?
그런 억지 주장을 또 해서는 아니 되지요.
6,000 ama bilioni 4.6?
이 너무 모르니까 그래요, 성경을.
Gani ya kweli?
이 두 주장 중 과연 무엇이 맞을까요? 또한 하나님께서는 단 6일이라는 짧은 시간 동안 어떻게 그처럼 놀라운 창조 역사를 모두 베풀 수 있었을까요?
Na kando na hiyo, ingewezekana aje kazi hizi zote kubwa za uumbaji na vitu mingi hivi ati vitendeke kwa siku 6 peke yake?
이런 것에 대한 정답을 얻기 위해서는 영의 세계의 시간의 흐름을 알아야 합니다.
Ndio kwamba upate jibu la swali kama hilo, lazima ujue mtiririko wa wakati katika ulimwengu wa kiroho.
영의 세계의 시간의 흐름과 이 육의 세계의 시간의 흐름은 다릅니다.
Mtiririko wa wakati katika ulimwengu wa kiroho ni tofauti na ile ya ulimwengu wa kimwili, tofauti kabisa.
이것을 암시하는 성경 말씀이 바로 베드로후서 3장 8절입니다.
Na Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 inaonyesha ukweli huo vizuri.
사랑하는 자들아,
Inasema, lakini wapendwa, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
주께는 하루가 1000년 같고 1000년이 하루 같은 이 한 가지를 잊지 말라고 말씀했지요. 여기에는 하나님께서 참 자녀를 얻기 위해 오랜 세월을 기다리신다는 영적인 의미도 담겨 있습니다.
Mstari huu pia umebeba maana ya kiroho ya kwamba Mungu anangoja hata kwa miaka mingi zaidi, bora tu apate watoto wa kweli.
한편 하나님께서 계시는 영의 세계와 이 육의 세계의 시간의 흐름이 서로 다름을 알려주시는 말씀입니다.
Mbali na hiyo, Mungu anatuambia kupitia mstari huu ya kwamba mtiririko wa wakati kwenye ulimwengu wa kiroho ni tofauti na ulimwengu wa kidunia kimwili.
물론 하루가 1000년 같다 해서 두 세계의 시간의 비율이 꼭 하루에 1000년이라는 뜻은 아닙니다.
Bila shaka siku moja ni kama miaka 1000 haimaanishi kwamba sasa utapimanisha ati duniani kama ni siku moja ulimwengu wa kiroho ni miaka 1000.
그만큼 시간의 흐름이 크게 차이가 남을 알려주신 것이지요. 성도님들이 기억하실 부분은 영의 세계와 육의 세계 중에서 영의 세계의 시간의 흐름이 다르다는 점입니다.
Si hivyo. Mungu anasema hivyo ndo atuambie ya kwamba kuna tofauti kubwa sana katika mtiririko wa wakati ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
영의 세계의 시간 흐름이 빠르다.
Ambacho nafaa ukumbuke hapa hivi ni kwamba mtiririko wa wakati ulimwengu wa kiroho ni wa kasi, wa haraka sana.
이런 거 꼭 기억해 두세요. 그래야 많은 걸 설명할 때 이해가 되는 거니까요. 이러한 흐름의 차이는 두 세계를 객관적으로 봤을 때만 느껴집니다.
Wakati unapita kwa haraka sana ulimwengu wa kiroho, hakikisha umekumbuka hiyo.
영의 세계에 있는 존재들과 육의 세계에 있는 존재들 모두 자기 공간에서 느끼는 하루의 길이는 같습니다.
Usipokumbuka hiyo, mafundisho yajayo hautashikanisha kitu. Tofauti hii utaihisi tu ukiangalia dunia hizi mbili zote vizuri kwa makinifu.
그런데 만일 육의 세계에 있는 존재가 영의 세계로 가서 하루를 지내고 다시 육의 세계로 온다면 상황은 달라집니다.
Na viumbe katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kidunia wanahisi kana kwamba mtiririko wa wakati ni ule ule tu katika nafasi zao. Lakini mtiririko wa wakati ulimwengu wa kimwili na wa kiroho ni tofauti.
그냥 영의 세계에서 단지 하루를 보냈지만 육의 세계로 돌아와 보니 하루 이상의 긴 시간이 흘렀다는 것입니다.
Hata mtu akaenda achukue tu siku moja tu ulimwengu wa kiroho, siku moja tu, itakuwa ni zaidi ya siku moja imepita duniani.
많은 시간이 흘러갔다. 만약 10년이 흘렀다고 가정해 보겠습니다. 영의 세계에서 하루가 흘렀는데 동일한 시간에 육의 세계에서는 10년이 흘렀지요.
Na pengine atarudi miaka mingi ikiwa ishapita duniani. Tuseme
이는 다시 말해서 육의 세계에서 10년 걸릴 것이 영의 세계에서는 하루 걸린 것과 같습니다.
umeenda pengine mbinguni leo, siku moja tu na urudi, pengine utarudi kama miaka 10 imepita, umekuwa mzee.
그래서 영의 세계의 시간 흐름이 육의 세계보다 훨씬 빠른 것입니다.
So ambacho kinatendeka miaka 10 huku inafanyika siku moja tu huko mbinguni.
성도님들이 시간의 개념과 관련하여 둘째로 기억하실 점을 말씀드리겠습니다.
Ndio maana nasema mtiririko wa wakati ni tofauti. Hebu nikwambie kitu kingine ambacho unafaa ukumbuke kuhusiana na wakati.
6일 창조 이전까지는 이 육의 세계도 영의 세계와 동일한 시간의 흐름을 타고 있었다는 이 점입니다.
Kabla ya siku ya 6 ya uumbaji, ulimwengu wa dunia pia ilikuwa inakimbia katika mtiririko wa wakati wa kiroho kabla ya siku ya 6 ya uumbaji.
다시 말해서 본문 2절에 나오는 지구의 창조 역사는 분명 육의 세계의 일인데 영의 시간의 흐름 속에서 이루어졌다는 것입니다.
Kwa maneno mengine nasema kazi zote za uumbaji zilitendeka katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika mtiririko wa wakati wa kiroho.
따라서 하나님께서 초기 지구를 창조하시고 생명수에 잠기게 하신 시간이 영의 시간으로는 짧았다 해도 육의 시간으로는 매우 길었다는 사실입니다.
Kwa hivyo hata kama kipindi ambacho Mungu alitumia kuumba dunia hii na wakati ilizamishwa ndani ya maji ya uzima ilikuwa ni fupi kwa wakati wa kiroho, lakini wakati wa kimwili ilikuwa ni wakati mrefu sana.
지구 자체는 육적인 물질이므로 영의 시간의 흐름을 탔다 해도 육의 나이는 그대로 먹은 것이지요.
Nchi yenyewe ni kifaa cha kimwili. Ndio maana hata ikielekea katika mtiririko wa wakati wa kiroho itadumisha tu umri wake wa kimwili.
과학자들은 지구가 약 45억 년 됐다고 합니다. 이 주장이 정확히 맞다고 할 수는 없지만 지구의 실제 나이가 많은 것은 사실입니다.
Ndio maana wanasayansi wanasema ni bilioni 4.6 ya miaka. Kwa hivyo hata wakidai hivyo si kwamba ni sahihi kabisa, lakini inaonyesha dunia yetu ni mzee kabisa.
영의 시간으로는 얼마 안 되었어도 육의 시간으로는 매우 오랜 시간이 흘렀기 때문입니다.
Ni kwa sababu kipindi kifupi ulimwengu wa kiroho, kipindi kirefu ulimwengu wa kidunia.
지금 말씀드린 이 기간이 그러하고 앞으로 또 한 번 그런 기간이 있지요.
Na hii ilitendeka mara mbili duniani, hali hiyo.
바로 아담과 하와가 에덴 동산에 살았던 기간인데 이에 대해서는 나중에 다시 설명하겠습니다.
Mfano mwingine ni wakati Adam na Eve waliishi kwenye bustani ya Eden, na hiyo pia nitakujia baadaye tukifika hapo.
시간의 개념과 관련하여 셋째로 기억하실 것은 6일 창조가 시작되면서부터 육의 세계는 육의 시간의 흐름을 탄다는 점입니다.
Ya tatu ya kukumbuka kuhusiana na wakati ni kwamba kuanzia siku ya 6 ya uumbaji, ulimwengu huu ulianza kufuata mtiririko wa wakati wa kidunia.
6일 창조가 시작되면서부터 육의 세계는 육의 시간의 흐름을 탄다 이 말입니다.
Nasema dunia ilianza wakati kufuata wakati tunafuata baada ya siku ya 6 ya uumbaji.
우리 원래 이 시간의 흐름을 탄다 이 말입니다. 따라서 6일 창조의 역사는 지금 우리가 느끼는 하루의 시간 개념으로 6일에 걸쳐 이루어진 것입니다.
Ndio tulianza kufuata wakati ambao tunafuata. Basi siku 6 za uumbaji zilifanyika kwa siku 6 ambayo kwa sasa tunaweza wazia kama siku siku.
하나님께서는 왜 굳이 이 육의 세계가 6일 창조부터는 육의 시간의 흐름을 타게 하셨을까요?
Kwa nini Mungu alifanya ulimwengu huu ukimbie katika siku 6 za uumbaji?
그것은 육의 세계의 질서를 쫓기 위함입니다.
Ilikuwa ni kufuata utaratibu wa ulimwengu wa kimwili.
6일 창조는 육의 세계의 본격적인 시작입니다.
Ndio akaweka katika wakati ambao tunafuata kwa sasa. Siku ya 6 ya uumbaji ndio ulimwengu wa kidunia ulianza kabisa.
따라서 육의 세계는 육의 속성에 맞는 시간의 개념이 필요한 것이죠.
Basi ulimwengu wa kidunia kuhusiana na dhana ya wakati iliingiana.
우리 미국 가면 미국 법을 따라야 되죠.
Kama vile tu ukienda Amerika lazima ufuate wakati wa Amerika.
중국 가면 중국 법을 따라야 되죠. 육의 우리 이제 인간들 이제 시작을 하고 했던 창조도 육의 개념에 맞게 하나님이 시간의 흐름도 맞췄다 이 말이에요.
Kwa sababu sisi binadamu ni wa kimwili, tulianza kukuzwa huku duniani, ilibidi Mungu ahakikishe mtiririko wa wakati duniani inaingiana na wakati wa kimwili.
그러면 이처럼 놀라운 창조의 역사가 어떻게 단 하루 동안 일어날 수 있었을까요?
Sasa kazi za uumbaji hizi kubwa zote zingefanyika aje kwa siku moja tu peke yake? Hilo ni swali lingine.
예를 들어 창조 셋째 날에는 바다와 육지가 갈리고 육지에서는 각종 식물이 나왔습니다.
Kwa mfano, siku ya 3 ya uumbaji kuliumbwa bahari na nchi kavu na mimea mingi ilitoka kwenye ardhi.
또한 다섯째 날에는 물고기들과 새들이 창조가 되었습니다.
Siku ya 5 nayo peke yake ilikuwa ni samaki wote na ndege wote waliumbwa.
어떻게 단 하루 동안에 이 모든 역사가 가능했던 것일까요?
Sasa hii kazi hizi zote siku moja peke yake iliwezekana aje?
그것은 하나님께서 지구를 영의 공간으로 입히시고 창조의 역사를 베푸셨기 때문입니다.
Iliwezekana kwa sababu Mungu alifunika dunia kwa nafasi ya kiroho na akatimiza kazi zote za uumbaji kwa mtiririko wa wakati wa kiroho kwa ufupi.
영의 공간이 입혀지면 그 속에서는 영의 시간의 흐름을 탑니다.
Kwa hivyo ikafunikwa kwa nafasi ya kiroho, basi mtiririko wa wakati inakuwa ni ya kiroho ndio inatawala.
앞서 비유로 육의 세계에서는 오래 걸릴 것이 영의 세계에서는 훨씬 짧게 걸립니다.
Je, unakumbuka ya kwamba ambacho kinachukua muda mrefu ulimwenguni huku inachukua muda mfupi katika ulimwengu wa kiroho?
짧게 걸린다 했던 말씀을 기억하시는지요? 육의 세계에서는 오래 걸릴 것이 영의 세계에서는 훨씬 짧게 걸린다.
Unakumbuka hiyo? So hivyo hivyo nafasi ya kiroho pale ambapo kuna mtiririko wa wakati wa kwa haraka ikifunika ulimwengu wa kimwili itafuata mtiririko huo huo tu.
기억해 두세요. 이처럼 시간의 흐름이 빠른 영의 공간이 육의 세계에 덧입혀질 수가 있습니다.
Kwa hivyo nafasi ambayo imefunikwa na nafasi ya kiroho itakimbia katika mtiririko wa wakati kwa haraka.
그러면 영의 공간으로 덧입혀진 부분만큼은 더 빠른 시간의 흐름을 탈 수가 있죠.
Kwa mfano kwenye Hesabu 17 tunapata jambo ambalo lilifanyika hata siku haikupita.
예를 들어 성경의 민수기 17장에 보면 아론의 지팡이에서 하루도 안 된 시간 동안 움이 돋고 순이 나고 꽃이 피어서 열매까지 열렸다 했습니다.
Fimbo ya Haruni ilichipuka na ikatoa machipukizi na ikachanua maua na kuzaa malozi.
그 얼마나 영의 공간이 입혀버리니까 이렇게 죽어있는 이런 지팡이에 싹이 나고 꽃이 이렇게 자라고 또 이제 싹이 나고 자라서 꽃이 피고 열매를 따기까지는 그래도 몇 년 걸릴 거 아닙니까?
Usiku mmoja tu nafasi ya kiroho ilifunika ile fimbo iliyokauka kabisa, ikachipua na kuzaa matunda. Kiasili ndo mti kama huo uzae matunda, uchanue maua na uzae matunda, inachukua miaka mingi.
몇 년 걸릴 거를 단번에 이렇게 역사가 된다.
Lakini fimbo ikafunikwa na nafasi ya kiroho, ile hatua wakati wa kuchukua ndo ichanue inafupishwa.
영의 공간의 흐름, 시간은 단숨에 걸린다 이 말입니다. 그런 걸 여러분들이 무엇을 체험하고 있는데 여러분이 못 느끼는 분들이 많이 있죠.
Na hata kama mmeshuhudia haya mara mingi kanisani hapa, kuna wengi ambao hawajaihisi bado, hata hawajui ni nini.
우리 재단에서 무엇을 체험하고 있는데.
Tumeshuhudia mambo mengi sana hapa kanisani.
예, 순이 나고 꽃이 피어 열매까지 열렸다 했습니다. 육의 세계에서는 뿌리가 있는 나무라 해도 열매를 맺기까지는 몇 개월이 걸립니다.
Kuchipuka na kuchanua, matunda kuzaliwa mara moja, tofauti na kawaida.
그런데 성경에는 지팡이에서 하루도 안 된 시간 동안에 그리 됐다 했지요.
Tumezishuhudia. Lakini Biblia inasema ya kwamba fimbo ya Haruni ilizaa malozi usiku mmoja tu, hata chini ya masaa 24.
바로 그때 아론의 지팡이 위에 영의 공간이 덧입혀져서 영의 시간의 흐름이 적용된 것입니다.
Ni kwa sababu nafasi ya kiroho ilifunika ile fumbo na mtiririko wa wakati wa kiroho ndo ilifuatwa.
이 제단에 무엇이 나타나는 창조의 권능의 역사도 마찬가지입니다. 예를 들어 이런 간증이 많이 있었습니다.
Vile vile katika kazi mingi za nguvu za Mungu za uumbaji zilipotendeka hapa kanisani, na ushuhuda ni mwingi kuhusiana na hizo.
누군가가 뼈가 부러져서 기도를 받았고 확인을 위해 바로 엑스레이를 찍었지요. 그런데 이미 뼈가 붙어서 부러진 흔적도 찾지 못했다는 것입니다.
Kuna mtu ambaye alikuja kwangu, mifupa ilikuwa imevunjika, ndio apokee maombi yangu, na alikuwa ameenda hospitali akapigwa picha x-ray ikaonyesha imevunjika, lakini baada ya maombi akarudi kapigwa picha, hakuna kuvunjika kokote ilionekana.
상식적으로 부러진 뼈가 정상이 되려면 몇 주 또는 몇 달도 걸립니다. 그런데 영의 공간이 더 넓혀지면 창조의 권능의 역사가 일어나자 아주 짧은 시간에 정상으로 회복이 되었습니다.
Ingechukua hata wiki kadhaa ndio kwamba zishikanishwe, lakini alipokea tu maombi ikafunikwa kwa nafasi ya kiroho.
자, 6일 창조의 역사도 바로 이런 원리로 이루어졌던 것입니다.
Mara hiyo hiyo akaenda kupigwa picha, hakukuwa na kuvunjika kokote.
물론 6일 창조 시작부터 유구 세계 전체는 유구 시간의 흐름을 탔습니다.
So kila kitu ndani ya nafasi ya kiroho inafanyika kwa ufupi sana.
그런데 창조의 역사가 일어난 분야에는 영의 공간이 입혀졌고 그 분야는 영의 시간의 흐름을 탄 것이지요.
Kazi za uumbaji siku 6 zilifanyika hivyo hivyo. Kuanzia mwanzo wa siku ya 6 ya uumbaji, ulimwengu ulianza kukimbia katika mtiririko wa wakati wa kimwili.
이에 대해서 다음 시간부터 더 자세히 말씀드리겠습니다.
Lakini sehemu ambapo kazi za uumbaji zilitendeka ilifunikwa na nafasi ya kiroho.
사랑하는 성도 여러분, 이 시간은 하나님께서 지구를 창조하신 증거들과 시간의 개념에 대해 말씀을 드렸습니다.
Nitawapa maelezo zaidi nikianza kipindi kijacho.
히브리서 11장 3절에 믿음으로 모든 세계가 하나님의 말씀으로 지어진 줄을 우리가 아나니 보이는 것은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니라고 했습니다.
Ndugu zangu wapendwa, leo hii nimeongelelea kuhusu ushuhuda ya kwamba ni Mungu ndiye aliumba dunia hii na kuhusu wakati. Waibrania 11:3 inasema, kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka kwa vitu vinavyoonekana.
믿습니까? 예, 우리가 믿음으로 모든 세계가 하나님의 말씀으로 어떤 예를 들어 나무, 그럼 나무 만들 씨앗이 있고 한 게 있는데 말씀으로 다 지어진 거예요.
Je, mnaamini hiyo? Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Mnaamini hiyo?
하나님 말씀으로 지어진 줄을 우리가 아나니 보이는 것, 우리 눈앞에 보이는 것들은 나타난 것으로 말미암아 된 것이 아니라 저 유에서 유가 창조된 게 아니고 무에서 말씀으로 유가 창조됐다는 말씀이에요.
Kwa mfano, miti mwanzoni haikukua kutokana na mbegu ilipandwa, hapana, iliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hivyo vitu vinavyoonekana havikuumbwa kutokana kwa vitu vinavyoonekana.
나타난 것이 아니에요. 아무것도 없는 무상태에서 하나님 말씀으로 창조가 됐다 이 말이에요.
Yaani kusema kitu hakikuumbwa kutoka kwa kitu, kiliumbwa pasipo kitu kupitia neno la Mungu.
분명히 다 믿으시죠?
Si ati ilitokezea tu, hapana, kiliumbwa lakini pasipo kitu kwa neno la Mungu.
네. 아버지 하나님께서는 우리가 창조의 역사를 온전히 믿을 수 있도록 수많은 창조의 증거를 나타내 주셨지요.
Munaamini hiyo? Na Mungu ametuonyesha thibitisho mingi za uumbaji, ndio maana tunaamini kazi za uumbaji.
지으신 만물의 하나님의 능력과 신성이 깃들게 해 주셨을 뿐만 아니라 놀라운 창조의 권능을 나타내 주십니다.
Na Mungu hakuruhusu tu nguvu zake na uungu wake zidumu katika viumbe vyote, lakini pia amekuwa akidhihirisha nguvu zake za ajabu za uumbaji.
또한 창조의 역사에 대해서도 이처럼 자세히 말씀으로 풀어주셨지요.
Na ametuelezea kazi za uumbaji hivi vyote, ndio kwamba sisi tuamini na tumeelewa.
그러므로 성도님들은 예수 위의 창조를 믿는 영적인 믿음을 온전히 소유하게 되시기를 바랍니다.
Kwa hivyo natumai waumini wote mtapata imani ya kiroho, muamini uumbaji wa kitu pasipo kitu.
날마다 믿음이 성장하심으로 장성한 믿음의 분량까지 이르시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Na naomba imani yako ikue kila siku kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father, please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works and transcend time and space on those who are receiving this prayer through the GCN, internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries, and all of the children of God around the world.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Give them the faith to believe from the heart to drive away negative thought and doubts, all tests and trials.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서. 머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command enemy devil and Satan, all disease, germs, and the viruses and infirmities go away.
빛이여 임하라.
Light come.
모든 불치 난치병 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
disease, including malaria, or infectious disease, including cold, flu, and the fever go away.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라. 어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 귀병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Kill them of all stomach, lung, liver, breast, urine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and the heart, lung, and the women disease, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
And let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of after effect of all kinds of accidents.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from the burns. Let the heat and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라.
Father, please have all skin be intact.
아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to life. Give them the blessing of the conception. In the name of the Jesus Christ, I command enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of heavenly places, and their servants go away. Go away, evil, unclean, the fools, the deceitful spirits, and all forces of darkness. Loosen the bonds of weakness. Darkness, go away, light come. Father God, give them the strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With a fiery wall of the Holy Spirit, the heavenly hosts, and the angels, and with your blazing eyes, protect your all children and their families, workplaces, and the business field. Please let students have a wisdom and smartness, and have them be willing to study with fervor. Please do not let them lose their heart to the worldly things, and let them love of God the first. Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying the you, Father God. Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answer and the blessings. Father God, thank you. Be glorified alone. In the name of the Lord our Jesus Christ, I pray. Amen.